إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala ma ba'd. Katika kipindi cha kwanza tulizungumzia malengo na tukataja kwamba tunahitaji kusoma fiqhi ya usra, yani ufahamu wa kina wa matangamano ya familia. Sasa fiqhi hii itatusaidia sisi kutafuta zile sifa za mume mzuri na mke mzuri, kwa sababu tukisoma itakuwa malengo yetu sio tu uzuri wa sura, tutakuwa twatafuta uzuri wa tabia. Sababu watu wengi wanafeli kwa sababu watu wanaangalia tu uzuri wa sura, na pengine wengine wanaangalia maslahi mengine madogo madogo ya kidunia, na hili ndilo linasababisha matatizo makubwa yale maslahi yanapoondoka au yanapokosekana. Kwa hivyo ni muhimu sana ilmu, alilmu shar'i ni muhimu sana kujua elimu ya kisharia katika matangamano. Ni nani mwenye amri katika matangamano haya, na yule mwenye kutoa amri yataka akadirie vipi katika kutoa zile amri yake, mwenye kutiiwa ni nani? Sababu hapa kuna tatizo la kutii. Wasichana wa kileo anapoambiwa kwamba wewe ukishakuolewa taa yako ni kwa mume wako, si hakuna tena cha mamako wala babako, taa yako ni kwa mume wako, umtii mume wako. Akikwambia jambo usilifanye, wala hufai kutukua maneno ya nyumbani kwako kuyapeleka nyumbani kwenu kwa mamako, uende ukatiliwe chumvi, kisha uambiwe kwamba wewe huelewi, wewe ni mpumbavu, usikubali kuambiwa hivi, usikubali kukatazwa hivi, usikubali kuambiwa usende pahali fulani, usikubali kukatazwa usende harusini, kwani yeye nani? Unaona, haya ndiyo mambo ambayo yanakuja kuharibu yale majumba, na yote ni kutoelewa ile misingi ya dini, misingi ya matangamano. Yani mwenye amri sasa kwa huyu msichana ni nani? Ni wewe mama? La, si wewe mama. Mwenye amri ni mume. Sasa sisi kwa sababu tumezoea ile kwenda pasina nidhamu, kwenda pasina taa, kufanya mambo kinyume na inavyotakikana na sharia. Sasa wewe watakuwa ule ugonjwa wako mama ulionao unambandikiza msichana wako, siku mbili tatu unamwambia kama kuolewa ni huko basi usiolewe. Kwani kutoka mbele ulipomruhusu ule msichana wako aolewe, wewe ulikuwa hutaki awe na nyumba yake, awe na pahali pake, awe na misimamo yake, ulikuwa wapi? Sasa hizi interference zinaletwa kwa sababu watu kutojua mipaka ya kisharia. Mume ndiye mwenye kutiiwa. Kwa hivyo akiwa jambo halitaki, hata kama ni jambo la mubah, kwa sababu kila mmoja ana principle zake, kila mmoja ana nidhamu zake. Sasa wewe mama kuja kumwambia mtoto wako kama huruhusiwi kwenda harusini, basi nyumba ivundike. Kwa sababu angalia ni akili gani mtu kuvunda nyumba kwa sababu eti mtoto wako hakuruhusiwa kwenda harusi, ati harusi ya jamaa zao. Harusi ya jamaa zao ndio nini? Nyumba yake ndio muhimu au harusi ya jamaa zake? Sasa umemvunjia nyumba yake, faida gani imepatikana?
Lakini utaona sheitani pale anapompambia yule mama, akaja akafanya akaingilia maisha ya binti yake akamharibia, kisha baadaye akarudi akajuta. Yako wapi? Wajuta wakati gani? Ushaharibu. Sasa mizani zetu za kupimia mambo yataka iwe ni mizani ya sawa, mizani ya kisharia. Na mizani ya kisharia hatuwezi kuipata mpaka tujifundishe kutabikisha ile sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuitekeleza ile sharia ya Mwenyezi Mungu. Taa ya mke iko kwa mume. Wewe mama yako yalimalizika, wewe baba yako yalimalizika. Nyinyi ni kuwasaidia kuweza kushikamana, sio kuwa nyinyi ndio sababu ya kutengana. Ikiwa nyinyi mtakuwa ndio sababu ya kutengana baina ya wale watoto wawili kwa mambo ambayo hayana maana, pengine wewe badala wewe akija umsubirishe ule mtoto wako, pengine yule mtoto pengine ni mimba, yuko amepata mimba. Mimba mapema mapema mara nyingine huwa haijajulikana, akaja huku na mashtaka na nini. Wewe badala ya kuangalia namna gani utamsubirisha yule mtoto wa kike, namna gani utamuonesha malimwengu ndivyo yalivyo, dunia ndivyo ilivyo, ni kusubiriana. Wewe ukamuonesha kwamba kama kuolewa ni huko, uachiliwe mbali. Sasa ataolewa na watu wangapi? Maana hakuna pahali ambapo hakutokuwa na mitihani. Kila pahali kutakuwa na mitihani kiasi chake. Sasa linalotakikana ni sisi tufundishe fiqhi za kisharia, na lile jambo ambalo ni la kisharia tulitii na tubaki katika mipaka ya kisharia. Sasa tukipata mwenye dini na mwenye akhlaqi, ndipo hapo ile nyumba itapata utulivu. Tutaendelea na silsila hii. Hii ni part 2, tutaendelea na part 3 insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika kusaidiana katika kutatua matatizo ya kifamilia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.